Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Ajida Abdullah. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba haupitwi na kitu chochote ambacho kina make headline ndani na nje ya Tanzania. Ukiniita Mr Update inakuwa safi kwa upande wangu. Sasa leo kuna sauti ambayo inaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii inayomuhusisha kuwa ni mzazi mwenzie Rayvanny. Hapa namzungumzia Fahyma au vipi? Sauti hiyo kama unaweza kuisikia hapa sasa hivi, inaonekana kwamba Fahyma anaulizia sehemu ambayo Rayvanny na Paula wanaishi. Anasemekana kwamba anataka pafahamu, yuko tayari atoe gharama yoyote ile ili aelekezwe sehemu gani ambayo Rayvanny na Paula wanaishi. Inasemekana wako apartment na apartment hiyo haijulikani iko wapi, lakini dada yetu Fahyma inasemekana kwamba anafanya jitihada za juu chini ili waweze kufahamu. Hatufahamu ni nini ambacho kinaendelea baina yake na Rayvanny, lakini tunafahamu wawili hawa walishawahi kuwa pamoja miaka ya nyuma, pia wakabahatika kupata mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Jaydanny. Kilichofanya watu hawa waweze kutengana hatufahamu, lakini kwa sasa Rayvanny Vanny Boy, mnyama mkali kutoka Usafini, anajiweka pale kwa Paula au vipi, Paula wa Kajala. Mimi naitwa Ajida Abdullah.
Unifanyie, niko tayari kukulipa pesa aina yoyote. Nilikuwa nataka ukamchunguze Paula na Rayvanny, maana nimesikia kuna sehemu wanakaa kwenye apartment. Kwa hiyo nataka kujua kama ni kweli au la. Uko tayari kunifanyia hiyo kazi tafadhali? Nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, manake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.